Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu miezi kadhaa iliyopita hali ya hewa ilichafuka kidogo baada ya gharama ya mitandao kupanda, na akatoa maelekezo kwamba gharama hizo zirekebishwe, lakini swala hili lisijitokeze tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi vijana tunatumia sana mitandao siku hizi kujiajiri, na hii imeipunguzia sana serikali mzigo wa kutuajiri sisi vijana. Lakini si kujiajiri tu, tunatumia pia mitandao hii kusoma. Kwa hiyo imekuwa ni nafasi, inachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Sasa changamoto iliyokuja Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwamba hali hiyo irekebishwe na isijirudie tena, imeanza kurudishwa kidogo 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 mpaka sasa tunavyozungumza imerudi hali ile ile aliyoikanya Mheshimiwa Rais. Nitoe tu mfano kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba katika takwimu zilizotolewa na TCRA, kwa mfano mdogo tu wa mtandao wa Airtel, gharama ya MB moja kwa takwimu za robo mwaka kwa Disemba 2020 ilikuwa ni shilingi 5 kwa MB moja kwa mtandao wa Airtel. Robo iliyofuata ambayo ni Machi 21 ilibaki hivyo hivyo shilingi 5, lakini June 2021 imepanda mpaka shilingi 9, almost twice. Na kwa vile tu TCRA hawaja upload taarifa ya robo iliyofuata ambayo inaisha mwezi wa 9, maana yake tunategemea itakuwa imepanda zaidi. Ni ngumu sana kwa kijana wa Kitanzania ambaye anategemea mitandao hii kujiajiri kutumia gharama kubwa namna hii ambayo haistahimiliki kuweza kufanya shughuli zake, na kimsingi serikali inakuwa imeshindwa kabisa kumsaidia Mtanzania, kijana wa Kitanzania kutengeneza mazingira bora ya kujiajiri mwenyewe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kusikitisha zaidi ni kwamba serikali yetu pia ni shareholders kwenye mitandao hii ya simu. Kwa hiyo ina nafasi kubwa sana pia ya kutusemea na kutusaidia kutengeneza mazingira bora ili vijana tuweze kuendelea kujiajiri kupitia mitandao hii.